Sasa mbona ulisema kama kanisani ni sehemu ya kuabudia, lakini mbona ndio inaonekana ni sehemu ambapo migogoro inaanzia hapo?
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unakutana wamama wengi wao wanajifokaliza sana kwa kanisa, yani muda mwingi huko kanisani, hana muda wa kupigia mume, hana muda wa kujali watoto, mume anatoka kazini aishachoka, yani hana hata muda wa kusema aone mke wake, mke wake akumpigia simu, jamani niko kanisani. Sasa inakuwa kwaje?
Acha niseme kama huyo mwanamke hajijui. Huyo mwanamke hajijui na hajui jukumu lake. Kwa sababu kama leo kanisa linakuwa chanzo cha migogoro, ni kwa sababu amepoteza lengo. Ni kutokujua muda wa kanisa ni upi, muda wa mume wake ni upi, muda wa kazi ni upi. Na mara nyingi acha nizungumze kwamba mwanamke asiyejua kupambanua majira nyakati ndiye anasababisha migogoro ndani ya nyumba yake. Kwa sababu kanisani tunakwenda kukusanyika, tunakwenda nafasi ya muda, lakini mahali pa mwanamke kudumu au kuishi ni nyumbani kwake.
Ina maana mchungaji hana matatizo, matatizo ni kwa mwanamke mwenyewe, mume wake.
Kabisa. Wachungaji hawana matatizo. Ni wana mwanamke ndio na matatizo, hajui kuhesabia muda. Muda mwingine anasingizia kanisa lakini sio kanisa, hajijui. Mwanamke akijijua atajua kupanga muda. Ndio.
Sasa wachungaji nao wako wanatufuatilia kwa muda una size, na wenyewe wanakuwa na tabia kuwakamata wamama sana muda mwingi, unakutana jamani, Roho Mtakatifu kaniongezea maarifa, yani kaniongezea kutabiri, unakutana muda unakuwa mrefu. Wachungaji nao ni wa responsible keke pale,
Mchungaji hawezi akazuia mtu. Kwanza kanisani hakuna polisi ya kuzuia mtu asitoke.
hakuna wa polisi.
Hakuna. Kanisani tuna mlango wa kuingilia na tuna mlango pia wa kutokea. Na sidhani wengi wanasema kama mimi napenda kusemea wachungaji, ila sidhani kwamba mchungaji anaweza akazuia. Maana acha nikuambie, unajua ndoa ikiwa salama na huduma itakuwa salama na kanisa kutakuwa salama, kwa sababu kama mambo yanaharibika kanisani, hayaharibiki kwa sababu mwanamke hajui kuomba au hajui kuhubiri. Yanaharibika kwa sababu ndoa yake imeharibika. Kuna migogoro. Migogoro ikitoka nyumbani inafuatilia moja kwa moja mpaka kanisani. Sasa ni mwanamke kujijua ili aweze kujua nini nitafanya ili ndoa yangu isiwe na migogoro na kanisa langu lisiwe na doa mbaya. Ni kazi ya mwanamke.
Da Faida, tulikuwa tunaongelea kuhusu vyanzo vya migogoro. Ulikuwa ushanipatia vyanzo kama vitatu hivyo, kama vinne.
Ndio.
Unaweza ukatuongezea vyanzo, mtumishi wa Mungu? Karibu sana.
Asante. Nilizungumza nikasema sababu zinazosababisha migogoro katika ndoa. Sasa hivi ninarudia tena kusema kwamba zipo sababu nyingi zinazosababisha migogoro ndani ya ndoa. Lakini acha niseme tena kwamba ubinafsi, kujipenda ni sababu inafanya ndoa iwe na migogoro.
Ubinafsi. Wow. Nani anajipenda?
Anaweza akawa mwanamke anajipenda, mazuri yote ni yake. Unajua kuna wanawake wachoyo.
Wanawake wachoyo.
Wanawake wachoyo, wanawake wanapenda kula.
Da Faida, wako wanakutizama kwa isa namna hii, watakupiga mawe.
Ndio, naongea kweli. Nami ni mwanamke. Chakula kizuri kitamu kinaishia jikoni. Wapo wanawake ambao mazuri ndio yawe yao. Mume anaweza kuwa ameacha rasio, akaacha apike wala atafute chakula. Mwanamke anaangalia chakula kitamu au kizuri saa 6 ambapo mume wake haiko ndo anakula vizuri.
Anatumia.
Alafu ikifika usiku mume anabakia kwa chakula cha kukauka kile kile, na inaweza kawa chanzo cha migogoro.
Hivi hawa mama mwa hii karne da Faida wapo?
Wapo.
Haki ya Mungu.
Wapo.
Na wako wanatufuatilia.
Wapo wanawake wanaojipenda.
Unawaambia nini?
Chakula kizuri ndio chao. Sijafika huko, ningali nafafanua migogoro, chanzo kinachosababisha migogoro: ubinafsi, kujipenda, kula vizuri, kujipenda, kuvaa vizuri.
Haujafika huko. Vyanzo, vyanzo.
Kuna wanawake ambao hata kuvalisha watoto wao hawajui.
Wow.
Unakutana yeye anapenda avae vizuri, apendeze, lakini ukitizama mtoto wake hutokubali kama ni wa kwake. Na hiyo inaweza kawa chanzo cha migogoro.
Haki ya Mungu.
Usijipende. Penda mume wako, thamini mume wako, vika mume wako, vika watoto wako, chakula mkichangie wote na watoto. Nimesema hiyo ni ubinafsi.
Ubinafsi.
Ndiyo. Kuna ingine inaweza ikawa chanzo, ni kweli ni chanzo cha migogoro. Kupenda pesa.
Penda pesa. Wow.
Kupenda pesa. Unajua ulimwengu wa leo, mwanaume anatafuta na mwanamke anatafuta. Lakini sasa kuna wanawake ambao wanapenda pesa na akiwa na hizo pesa anataka mtawale mwanamume.
Mume wake.
Na acha niseme kama wanaume hampendi kutawaliwa.
Maana si kwamba mlijitakia wenyewe. Nilisoma neno la Mungu leo kitabu cha Mwanzo sura ya 3, pale ambapo Mungu alikuwa anaadhibu, anasema nyoka atatembea kwa tumbo. Alipofika kwa mwanamke akasema, na mwanamke utawaka tamaa kwa mume wako, lakini tena mume wako atakutawala. Manake Mungu ndiye alisababisha mwanamume amtawale mwanamke. Sasa ulimwengu wa leo kwa spidi ambayo tunayo, unakutana mwanamke akiwa na pesa anataka kumtawala mwanamume. Jua tena mara nyingi leo wababa wengi hawana kazi. Lakini unakutana mwanamke ndio nakimbia kibiashara, nakimbia hivi. Sasa mwanamke anapenda pesa. Alafu wengi ni wafichi sasa.
Wafichi.
Migogoro inatokea kwa sababu unakutana mume konte yake, mwanamke konte yake, pesa za mwanamke hazijulikanaki, pesa za mwanaume hazijulikanaki, na hiyo pia ni chanzo cha migogoro.
Faida. Kuna kwaka msemo unasemeka mtaani zaidi kwa kina mama wanasema hivi, pesa zetu si wa kina mama ni zetu, lakini pesa za kina mama ni zangu.
Ndio.
Kina mama anasema pesa zangu ni zangu, lakini pesa za mume wangu ni zetu. Unasema kwaje?
Nazungumza tena kwamba hiyo ni migogoro lishaanza.
Ishaanza.
Kwa sababu ndoa, nimesema awali kwamba ndoa hampo tena wawili bali mmekuwa mwili mmoja. Na kama mkiwa mwili mmoja hakuna pesa ya huyu na hakuna pesa ya huyu. Ndoa ambayo iko salama, konte yao ni moja. Ninakwambia ambayo ninaishi na ambayo ninafanya. Mume na mke konte yao ni moja. Mume iko na droit ya kwenda kuchukua pesa kwa hiyo account. Mke iko na droit ya kwenda kuchukua pesa kwa hiyo account kama wakiwa salama.
Na maana lazima wawe na konte moja.
Ndio. Ndio.
Sasa kama wamefanya ile inaitwa kwa Kifaransa la séparation des biens. Sasa wanaenda kusigner. Kuna kwa ile inaitwa communauté universelle des biens na ile séparation des biens.
Ndio.
Kama walichagua ile ya pili ya kwamba mume mali atakuwa amekutana nayo ni yake na mke atakuwa amekutana nayo ni yake.
Ndio. Ndio.
Kisha yenye waisha kutana na ile wanapata pamoja ndio wanachangia.
Ndio.
Sasa hiyo unabisema kwa nini?
Alio kama ni hiyo séparation des biens, mi hapo sitaingilia kwa sababu kila kitu ni mapatano kabla ya kuanza ndoa.
Watu watakuwa wamesikizana. Mapatano.
Hapa niko nazungumzia ya maisha ya ndani ya ndoa, chanzo cha migogoro.
Haya. Chanzo cha migogoro.
Maana yale mulipatia pamoja ni yenu nyote. Hakuna mwenye na mamlaka nayo. Si mume si mke. Hakuna mwenye na mamlaka. Lakini sasa haiko ndo hivyo ilivyo. Unakutana mke anapata pesa anasema hizi ni zangu.
Ni zake.
Lakini mume akipata pesa anasema hizi ni zetu.
Zetu.
Muongo wewe. Alafu mimi nakuita kama uko mbinafsi.
Ni mbinafsi. Haki ya Mungu.
Na tena wanaume tunawadhulumu.
Da Faida, auogopi wako nyuma ya kamera pale.
Naongea kweli. Tatizo ni kwa vile watu wanasubiri kunipiga mawe, lakini naongea kweli.
Utapigwa mawe kweli.
Nataka wanawake tupone, kwa sababu anayejenga ndoa ni mwanamke na si mwanaume. Neno la Mungu ndivyo linasema.
Sasa kwa ile sasa unakutana unasema pesa za mume ni zake, ni zetu.
Ndio.
Za mke ni zake.
Ndio.
Sasa mume na yeye ndio pale patakuwa anakuwa na shida ya kuficha na yeye. Anaweza kauza parcel wala gari hata kuonesha. Wala anakuwa na mpango wa kando nje utajua.
Hapo sasa ni migogoro imeshaanza. Ndio ule ubinafsi. Kwenye pako migogoro kufichana kuna kuwaka. Kwenye pako ubinafsi kila mtu anakuwa na maslahi yake, kila mtu anatamani vyake ndio vipande.
Haya.
Lakini sio ndo mpango wa Mungu.
Sio mpango wa Mungu.
Hawapo tena wawili bali wamekuwa mwili mmoja.
Na maana tukubaliane kama sio mpango wa Mungu.
Sio mpango wa Mungu.
Haya, karibu tena Dafaida.
Aha. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha migogoro katika ndoa zipo nyingi tu.
Vous
Vous souhaitez que les jours où vous célébrez votre amour avec vos proches se déroulent en toute sérénité. Alors, ne doutez pas. Kakajo Pictures Company mettra tout son talent et son savoir pour immortaliser cette journée et vous offrir une journée qui vous ressemble et qui ne soit que bonheur et sérénité. Car vos choix déterminent votre avenir. Ne donnez pas votre événement à n'importe qui. Vivez un mariage réussi et inoubliable grâce au service que vous propose Kakajo Pictures Company. Car la réussite est un choix, le succès est un choix. Alors, faites de Kakajo Pictures Company votre choix.
Vous posez beaucoup de questions. Ah, oh là là, qui filmera notre mariage? Du matériel de haute définition et des caméramans chrétiens hautement expérimentés en filmage. Sans plus tarder, contactez Kakajo Pictures Company, la référence en image 100% haute qualité.
Uongo.
Wow.
Kutokusema kweli. Unajua, kabla mtu aingie katika ndoa kuna maisha alikuwa nayo. Kuna hali alikuwa anaishi. Na wakati ulikutana na huyo mvulana angali bado mvulana, wewe angali bado msichana. Maisha ya nyuma kuna yale ulikuwa umepitia. Lakini tatizo watu wanakataa kusema kweli. Inawezekana umeokoka, lakini hapo awali ulikuwa na maisha ya dhambi, ulikuwa kahaba, ulipitia mavurugu tofauti, ila Mungu akakujalia neema ya wokovu ukaokoka, mume wako mkakutana, ongea kweli. Sasa leo unakutana ndoa zinakuwa na migogoro kwa sababu kuna kweli mwanamke alificha. Anaweza kuwa ameshazaa, akadanganya mwanaume kama hajazaa. Na huku yuko na mtoto nyumbani. Na desturi ya leo unasikia namuita dada, alafu mama wa huyo wa tate wa huyo mtoto ndiye anaitwa mama. Lakini mwanaume akija kuyakagua huko baadaye, migogoro inaanza na atakuwa hajakosea.
Sasa kwa nini wa mama mkwe, yani mama wa huyo binti, asimshauri mtoto wake ya kwamba hapo ni makosa unafanya mwanangu, kwa sababu mume wao akijua ni divorce?
Ndiyo, si migogoro inaanza sasa pale kwa sababu anajua kweli. Unakutana mwanaume naye alizaaga kabla hajaoa, anashindwa kuongea kweli. Mke anakuja kuingia ndani ya ndoa, anakutana watoto ambao wenye hajui na hakuna gisa atajitatua tena. Asa unakutana kesho mke anaanza kuitwa kama mama wa kambo, hapendagi watoto, atawapenda aje na wewe uliwamuficha? Asa ongea kweli. Kutokusema kweli kunafanya ndoa nyingi ziwe na migogoro. Ongea kweli. We uko mtu ambaye umezaliwa fasi ambao sehemu ni maskini, lakini unataka kujifanya kama uko tajiri. Ukifika kwa mwanamke unajifanya kama uko VIP. Jikamate tu simple, kama ni kupendwa baba utapendwa. Maisha ni hayo hayo. Asa ongea kweli, maana mke ambaye uko naye akijua pase yako na ulimufichaka, migogoro itaanza.
Ina maana ile uongo nao ni chanzo kubwa cha migogoro.
Chanzo cha migogoro. Ndiyo. Sijamaliza.
Asante. Karibu.
Nafikiri ambaye yuko ananifuatilia kuna kitu ambacho kinamsaidia. Naamini utapona tu. Na lengo langu si kingine, ni kwamba ndoa ziwe paradiso, maana ndio mpango wa Mungu.
Siwe safi.
Chanzo kingine ambacho kinasababisha ndoa ziwe na migogoro, kiburi. Ndiyo. Unakuta mwanamke wakati angaliki binti au angaliki anaolewa, ndoa ile inaficha ndani ya tabia. Alijifanya mwema, akajifanya kama mzuri, akajifanya kama mama mkarimu, makucha anaificha.
Anaficha makucha.
Lakini jinsi miaka inavyokwenda wanazoeana.
Na mume wake.
Mwaka 1, 2, 3, 4, 5 wanazoeana. Mama anaanza kuwa na kiburi. Lakini kumbuka kama kiburi hutangulia maanguko.
Haki ya Mungu.
Ukiwa na kiburi, hata kama si katika ndoa, mahali pote, hata katika mtaa, ukiwa na kiburi utaanguka tu, na hakuna mtu anapendaka mtu wa kiburi. Sasa kiburi inaweza kawa chanzo cha migogoro katika ndoa. Na kushauri tu, acha kiburi. Mume ni wako, unaweza kuwa kuna pesa zaidi yake, muheshimu. Huyo ni mtawala. Biblia ndio inamuita, atakutawala, ni mtawala wako. Nafikiri terme kuna wengi watasema kama nimeongea kwamba ni mtawala.
Leo wanasema hivi ya kwamba ile kutawaliwa ni kama sijui wanawafyonda, sijui nitumishe terme gani. Hawataki, wanataka kuwa independent. Ndio nakutana sasa akishapata pesa zake vile hana shida ya mume, anataka aitwe single mother. Wako wengi kwa tupatie single mother. Wanalea watoto wenyewe. Anakuambia naweza nikalipia mtoto masomo, nikalipa nyumba, nikafanya kila kitu kama mume, yani anajikamata kama, yani anajiita in femme forte.
Lakini
Na hivi tuko tunasogelea le 8 mars, ndio wako tufuatilie.
Lewi Marse. Hapana, kuna heshima ya mwanamke kuwa na mume wake, kuna heshima. Unajua kama hauna mume sio kila mtu atakuheshimu.
Haki ya Mungu. Rudia tena, ina maana wako wanasikia, rudia tena.
Kama hauna mume, uliwahi kuolewa afu ukaachika. Mimi sipendi kuachika. Nachukia kuachika. Alafu naomba Mungu asaidie wanandoa.
Mwache mambo ya kuachana. Ni mpango wa shetani. Unajua kama watu wanakujua kama uliwahi kuolewa, alafu ukashindwa ndani ya ndoa yako ukaachika, hata kwenu hawezi kukuheshimu.
Hata kuna watu kuheshimu.
Na mdogo wako hawezi kukuheshimu. Na wazazi wako hawezi wakakuheshimu.
Na majirani.
Na majirani hawezi wakakuheshimu. Maana watafikiria kama ulishindwa kwa sababu haukuweza kuji. Mwanaume hapendi kutawaliwa. Ni mfalme, muheshimu tu. Maana yeye ndiye kichwa cha nyumba yako.
Yes. Mwanaume ni mfalme.
Hey.
Wafalme wako tufuatilie. Wamama wanavimba.
Lakini acha nigeuke tena. Na kuna wanaume ambao ni wabaya.
Abo? Kivipi? Na wenyewe ni waongo.
Aha, kuna wanaume ambao ni wabinafsi. Wanajipenda wenyewe. Anaenda mkabari.
Wow.
Anakula nyama huko, wanasema mkirundi kama anasororea wengine.
Aha.
Ana dépenser.
Anachafua meza.
Ana dépenser hata 100,000, 150,000 kwake anaacha maharagi.
Wow.
Watoto wake wanakulaga vibaya. Kisha akifika nyumbani anaambia mmeniwekea nini? Uko mbinafsi baba. Hiyo rasio iachie mke wako, na hiyo ni chanzo cha migogoro.
Lakini ubinafsi.
Mwanaume anavaa nguo ya bei lakini hajui kuuzia mke wake. Wapo. Wapo.
Wamama huwa wanalaumu aseme wa baba huwa wauzie mabibi zao manguo, ni kweli?
Wapo.
Huko kwenye ndoa nafikiri.
Wapo. Wapo wanaume ambao hawajui kuvika wake zao.
Aseme wanaume hawajui.
Wapo. Ndiyo wapo. Anajipenda mwenyewe, anajivika mwenyewe, anajithamini mwenyewe. Na kitu kingine kinafanya migogoro ije katika ndoa, kumsifia mke wake.
Oh. Kuto.
Kuto kumsifia mke wake.
Okay.
Unajua kitabu cha Mithali ndipo Sulemani alikuwa anamsifia, alikuwa anasifia mke wake.
Kweli.
Lakini sasa wababa wengi, sijui kama humo ndani. Wababa wengi hawakuwa na tabia ya kusifia. Unajua si wanawake tunapendaga watu tape, watu bembeleze.
Sasa da faida. Na da faida na kusifia turi ya kwanza naona ufanye reaction. Turi ya pili ufanye reaction. Kesho narudia.
Usichoke. Ndoa ni safari.
Yaani naongea utafikiria kusikia au nakuletea chochote.
Ndoa ni safari.
Nipita kwa da faida sasa dukani hapa nikapenda kale kasakoshi pale nyuma. Nikakapitua nakuletea. Unaweza kuangalia sakoshi. Unaweza sasa sifikiri kama unataka nikupatie pesa uje kwa da faida mwenyewe au sijui unataka nini. Hakuna hata shukrani.
Usichoke. Mwanamke niliua. Mwanamke anapendaga apendeze.
Tuko na moyo, hatuna jiwe.
Mwanamke niliua. Asa hiyo inaweza ikawa chanzo cha migogoro.
Moyo ya nyama. Sasa hiyo sakoshi hiyo unanifukuza nayo. Naenda kwa mpango wa kando.
Hapana.
Nikifikisha kule wanaipokea na shukurani mingi sana, tabasamu na mabizu.
Nikikufukuza na wao mke wako akikufukuza nayo, ndo chanzo cha migogoro.
Sasa nikihamia kule nitakuwa nimefanya makosa.
Ndoa ikiwa salama, zawadi yote ambayo mume analetea mke wake, hakuna mwanamke anakataa zawadi. Hakuna. Wanawake tunapenda kupewa, ndo asilia yetu.
Da faida. Da faida nafikiri si wote tuko mandoa. Nafikiri tuko mandoa vile tunaongea ni ukweli.
Hapa tuko ndani ya ndoa na tunazungumza na mambo ya ndoa.
Ndoa. Lakini tuzungumze ukweli juu isaidie watu.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kuna wakina mama hapo nyuma hapo ya kamera. Huwa ukinaweza kumletea chochote. Utafikiri hayupo. Hiyo sakoshi anza kugeuza viatu, anatazama kwanza hivi. Anageuza anatia, anaongea n'importe quoi, vitu vya kufariji hata.
Kuna mwenye atafanya hivyo kulingana na tabia yako mwanaume.
Tabia kivipi?
Yako mwanaume. Kama ulienda huko kukabare ukakonsomezo pesa zote alafu unaletea sakoshi ya 70,000 na mke wako anajua mshahara wako na anajua tabia yako.
Muulize kama ishalala njaa. Muulize kama watu wasomi.
Wanaume tatizo hupendi kukubali. Mimi niko naongea ukweli.
Sisi ni Roho Mtakatifu. Si hatupendei fujo, sisi tunatulia.
Mwanamke ndiye Roho Mtakatifu, maana anafananishwa na msaidizi, na msaidizi ambaye tulipewa ni Roho Mtakatifu.
Kweli eh?
Mwanamke ni picha ya Roho Mtakatifu na si mwanaume. Niko nazungumza migogoro, chanzo cha migogoro. Nimesema ubinafsi ni chanzo cha migogoro, kupenda pesa ni chanzo cha migogoro, kiburi cha uzima ni chanzo cha migogoro. Sasa naingia familia.
Wow.
Familia pia ni chanzo cha migogoro. Kama wanafamilia hawajui nafasi yao. Unajua kuna familia inapenda kuingia mambo ya ndoa sana.
Mawifi wanaingiza vichwa.
Nilizungumza hapo awali na hivi tena nazungumza.
Wanaingiza miguu.
Unakuta wifi anachukua maamuzi ya ndoa ya kaka yake ndani ya ndoa yake.
Wow.
Kosa. Unakuta mama mkwe anachukua maamuzi ndani ya ndoa ya mtoto wake. Kosa.
Unakuta mama aliyezaa binti anachukua maamuzi ndani ya ndoa ya mkwe wake. Kosa. Ndoa ni watu wawili, waachie ndoa yao. Wanaweza wakagombana, ni kweli, we unaitiwa kuwashauri, lakini uitiwi kuchukua maamuzi ya wanandoa.
Da Faida anaweza kuja hapa dukani hivi, anafika dukani anaangalia, jamani, hii duka ni la kaka yangu. Anakuja anajipatia nguo, anaondoka nayo, anakuambia utaniambia nini? Ni mali ya kaka yangu. Hapo ni vizuri.
Kosa. Kosa. Kaka yako tayari ni mume wa mtu.
Ni mume wa mtu.
Na huyo binti naye pia ni mke wa mtu. Hauna haki ya kuingia ndani ya mali zao. Ni mali yao, huna haki. Huna haki, kosa.
Lakini kaka yake na yeye.
Huna haki, alishaacha. Neno la Mungu linasema utamwacha baba na mama yako, ataambatana na mke wake. Sasa wewe unakuja kuingia Hapana, familia hauna haki, hauna.
Hapana, ataambatana na familia yake.
Hiyo pia ni migogoro, wanaleta migogoro ndani ya ndoa. Leo kuna ndoa nyingi wa mama wanalia.
Lakini hapo nyuma kamera wanaweza wakasema huyu mama mbona anaongea hivyo? Hataki sisi tujali familia zetu ambao tumetoka, yani ukooni huko.
Sijakataa. Sijakataa.
Yani nisaidie dada zangu.
Mume wangu kusaidia wakwao, sijakataa.
Nisaidie wadogo zangu. Ah, okay.
Sijakataa. Lakini kile ambacho ninakataa na sikikatai mimi, sikikatai mimi, ninakataa kusahau njia. Unajua kama kaka yako ameoa na wakati ameshaoa yule mke wake ndiye responsable wa ile ndoa yake. Maana neno la Mungu linasema mwanamke ndiye anajenga. Sasa wewe wifi ukiwa na shida ya kitu usiende directement kwa kaka yako, no.
Oh.
Pita kwa wifi yako. Yeye ndiye mwenye nyumba yake, mwambie shida zako.
Oh. Okay.
Yeye ndiye aende kumwambia mume wake ambaye ni kaka yako. Unakuta kuna watu na wakati wa kutoa rasio unasikia mume anakwambia hii rasio ni kidogo, nataka niipeleke kwanza kwetu. Wakati wa kutoa rasio mume anakwambia hii rasio ni kidogo, ndio hivyo sasa nataka nipeleke kwetu. Sasa mke wangu utaenda kwanza kula kwa mama.
Mke wake ataenda kula kwa mama.
Hapo sioni ubaya wa huyo mwanaume, namuona mama yake nyuma yake.
Da Faida kama karasio kalikuwa kadogo, alipata tu 5,000 na mama yake anaishi hapo nyuma tu ya nyuma, yani ni majirani.
Ulishaacha baba na mama.
Anaona nitagawa aje. Na yeye ndio anamhudumia mama yake.
Ulishaacha baba na mama. Umeambatana na mke wako. Kaa chini, zungumza, jadiliana na mke wako.
Nani atakuja mama ndio atakuja kula kwangu? Ziongea ukweli, watu wapone kule.
Ndio.
Mama ndio acha kuja.
Mama aje kula kwangu.
Hapana, mke wangu aende kule.
Ataenda aje? Ulioa mama, ulioa mke.
Mama ni mama anasema hivi, mama yuko anatufuatilia hapa. Anasema jamani, huyu ni mwanangu nimemzaa mwenyewe Pale kunani ku Prince Reja, pale kurwa Kalede, ku kliniki.
Mwenyewe.
Sasa we uko nani unakuja kuja tu hivi unaita uingie tu. Unafikiri ni mzaa? Machungu ni miezi 9. Sasa hana haki ya kuongea hilo jambo.
Kuwa na haki, ana haki kwa sababu ni mtoto wake.
Sasa.
Lakini tuko tunazungumzia kitu kwamba chanzo cha migogoro. Mama hauna haki ya kuingia mundoa ya mtoto wako. Kama mtoto wako pesa ni ndogo, nimesema tena, pita kwa mwanamke muolewaji.
Ha?
Yeye mwanamke muolewaji
Hata paka na kuomba sadaka ya kanisani. Jamani.
Sameshaacha. Mtoto wako alishaacha baba na mama.
Yaani inakuwa bebe. Mama mkwe mimi ndio mama mkwe inakuwa bebe.
Akaambatana na mke wake. Kwa wengine usemi basi mama, fanya urafiki na mkazana wako ili uweze kukula mali ya mtoto wako kwa amani.
Ah, urafiki. Urafiki.
Unajua wakati mwingine mwanaume anachanganikiwa, mke wake akokote, mama akokote, anajikuta na kuwa kati kwa kati, asikie nani. Ndoa leo zinakuwa ndoano za migogoro. Mwanaume akiingia ndani mwake anasikia mke wake anaanza habari, mama yako kafanya hivi, wadada zako kafanya hivi. Akienda kwao mama yake anamwambia mke wako hanipendi, mke wako haniheshimu, mke wako. Sasa utaona mwanaume anakuwa kati kwa kati, asikilize nani, aache nani. Lakini dawa ipo.
Dawa ni aje?
Mke jua nafasi yako.
Dawa ni aje?
Mama na wewe jua nafasi yako.
Nifukuze mamangu. Nifukuze mamangu?
Fanya urafiki na mke wa mtoto wako.
Nijibu.
Ni mtoto wako.
Niache mke wangu, nifukuze mama, nifanye aje?
Hapana. Na wewe mke mwolewaji, yule mama ambaye ulikutana ni mama yako. Fanya naye urafiki jinsi unamheshimu mama yako aliyekuzaa. Heshimu mama wa wa mume wako.
Oh.
Ukubali awe mama yako na yeye mama akubali uwe mtoto wake. Hapo ndo mume ambaye anaitwa mtoto wa mama, ambaye anaitwa mume wako, atatulia na atajikuta anakaa salama kakiwa kadogo, kwa sababu mnapendana, mtakachangia.
Mtakachangia. Da Faida, kwa hiyo msemo ambayo inasemeka hivi mtaani ya kwamba kuna wanawake wanaongea wanasema hivi, aseme mawifi huwa wanakuwa kama utafikiri ni mambanda au mama mkwe utafikiri kama ni mbanda. Hiyo unasemaje?
Yanasemekana hivyo kwa sababu kuna migogoro. Lakini kwenye pako amani ni familia.
Hivi tuongee ukweli. Mi hapa Mabwiza, hapa tuko Bwiza.
Tuko Bwiza hapa.
Buyenzi, Mutakura, sijui sehemu zote za hapa Bujumbura. Nafikiri ushaona mafamilia mingi unakutana mama mkwe anakuwa utafikiri ni mbanda. Hata kama unasema ni amani ipo, lakini unakutana ni mbanda kweli kweli. Wala mawifi. Yaani ile wifi. Yaani nikimuzia mke wangu nguo, unakutana mama anavimba tu bila sababu.
Ndo pale migogoro sasa. Na unajua tena kuna mengine nasababisha pakuwe hiyo magomvi kwa sababu yule mtoto akukubali kuacha.
Ah,
Kwanza wewe umeoa, utabaki kwenu unafanya nini? Si utoke?
Inabidi atoke.
Nenda ukatafute fasi nyingine ukaishi. Unakuta fasi moja yoyo. Mama aliolewea pale, mama akazaa pale, watoto wakakulia pale, watoto wanaoea pale. Saa ngapi migogoro itakosa kuwa?
Ina maana uko unasema waume wote huko tufuatilie hapa wasioe kwao.
Hapana.
Wenye wako kwao hivyo watoke.
Toka.
Haki ya Mungu.
Nenda ukatafute maisha yako.
Hawana franga za avance.
Msaidie aje.
Bwiza yenu hii inajaa ma avance sijui ya ma million, ma million 500, ma 2 millions.
Aje.
Hata sitoa wapi?
Yaani hujastahili kuoa.
Haki ya Mungu.
Ungali mtoto wa mama, baki kwa mama yako.
Wow.
Unataka kuwa responsable, toka kwenu. Nenda ukatafute sehemu, ukatafute nyumba panga, anza maisha yako na mke wako ili upunguze migogoro.
Da Faida. Kuna wababa wako nyuma ya kamera wanasema huyu mama mbona anatutusi sana.
Hapana. Mtu mwenye amekomaa, neno la Mungu linasema ataacha.
Ataacha. Haya.
Kuna kingine kipengele, sijui kama wanaridhika, nitawaachia muda. Ukiwa na muda wa maswali utaandika, haisumbui.
Kwenye commentaire. Kwenye comment watakomenti.
Haisumbui.
Tunawacha wa subscribe, wa share, wa comment, waongee wanataka, mna shida.
Hakuna tatizo. Jisikia amani, hakuna tatizo. Na swali likikuwa andika, hakuna tatizo.
Da Faida, ajisikia amani. Hapo kuna jisikia amani.